Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado viongozi wa dini wameweza kufunguka kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa kuelekea katika uchaguzi. Na hapa bwana tuko na huyu shehe ameweza pia kutoa tamko kwa kila ambacho kinaendelea kwa sasa kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo viliweza kutokea kipindi Gwajima alipozungumza kuhusiana na mambo ya utekaji na vitu kama hivyo. Sasa tumsikilize hapa shehe akizungumza na wananchi kuhusiana na hayo mambo na sakata la Gwajima vile vile.
Na mimi niseme kuwa 100% namuunga mkono Askofu Gwajima na wote wale wanaopinga matendo hayo, na kumuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba anatumia mamlaka yake, nguvu zake na vyombo anavyovisimamia kuhakikisha kwamba wananchi wake wanaishi kwa amani bila hofu kutokana na vitendo kama hivi, na yeye kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu amepewa mamlaka ya kuweza kukomesha mambo kama hayo. Ni vizuri tukawakumbusha wale wanaotutawala akiwemo mama mwenyewe kwamba Mwenyezi Mungu anasema, kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha, sema e Mola wangu, wewe ndio unayemiliki ufalme na ni wewe ndio unayempa umtakaye ufalme. Kwa hiyo unapokuwa mama, wewe ndio kiongozi, umepewa dhamana ya kusimamia maisha, uhai, usalama wa watu milioni takriban 60. Ni wajibu ulio juu ya shingo wako, na lau kuwa Mwenyezi Mungu asingewakinga na kuwanusuru watu dhidi ya shari za watu wengine, bila shaka zingelivunjwa nyumba za watawa, yangelivunjwa makanisa, yangevunjwa masinagogi, ingevunjwa misikiti ambamo ndani yake jina la Mwenyezi Mungu linatajwa kwa wingi, na bila shaka Mwenyezi Mungu humsaidia yule ambaye analinusuru jina lake. Yeye ndiyo mwenye nguvu kubwa kuliko zote. Aya hii inakataza kuvunja masinagogi, majumba ya watawa na makanisa na misikiti. Sasa wewe ambaye unachukia kanisa, wewe ambaye unachukia kuona kanisa, basi nenda kavunje. Lakini ni kosa, si haki kwa Muislamu kutamka maneno kama hayo. Kila Muislamu angependelea watu wote wawe Waislamu. Kila Mkristo alitazamia Waislamu wote waingie katika Ukristo. Hivyo ndivyo ilivyo tamaa ya wahubiri wote. Askofu Gwajima kuna kipindi amepata kutamka kwamba misikiti katika muda mfupi itageuka kuwa Sunday schools, akiwa na maana kwamba Waislamu wote watageuka, watakuwa upande wao, na katika misikiti kutakuwa na Sunday schools, ndio zitakuwa watu wanasomea, kwa sababu Uislamu utakuwa haupo. Hiyo ndio tamaa ya kila aliyekuwa Mkristo mhubiri, na hiyo ndio tamaa alionayo kila mhubiri wa Kiislamu. Kwa hivyo basi ni kosa kufunga kanisa kwa sababu Korani inakataza. Lau tusingekuwepo na utaratibu na mamlaka kuwepo na serikali kuwepo na kiongozi wa serikali kuwepo, wale wanaochukia makanisa wangeenda kuyavunja, wale ambao wanauchukia misikiti wangeenda kuivunja. Wamefunga kanisa na wameuzunguka kanisa, hakuna anayekwenda. Tunaiomba serikali, tunamuomba mama kwa heshima zote aondoe hii chuki ambayo imepandwa, na yeye ni kiongozi, anapaswa kuhakikisha anasimamia haki ya kila mtu, na tunachukulia kuwa kufunga kanisa ni kuwanyima watu haki yao ya kuabudu, na hilo ni jambo ambalo halikubaliki kidini kama Muislamu, kinchi, kimadaraka, kimamlaka, kwa mujibu wa katiba, na huo ni jambo ambalo linaleta chuki kwake rais binafsi na kwa serikali kwa ujumla wake. Sasa vitendo hivi vya kufunga kanisa vitaleta chuki binafsi ya wale waliofungiwa kuabudu na wale wanaowaunga mkono na wale wanaoamini kama wanavyoamini waliofungiwa. Wataipeleka chuki hiyo kwa Mheshimiwa Rais na hatimaye kwa serikali nzima kwa ujumla, na baada yake, kwa kuwa rais ana dini pia, watachukulia kuwa ni rais aliyeamrisha hivyo kwa chuki alionayo kwa dini ya watu wengine. Ili kuweka mazingira sawa, sheria ifuate mkondo wake. Askofu Gwajima kama anakosa achukuliwe yeye kama yeye, kanisa watu waendelee kuabudu, na maaskofu wako chungu mzima wa kuendesha ibada, sio yeye. Baada ya kusema
So hivyo ndivyo ambavyo shekhe bwana ameweza kuzungumza kuhusiana na sakata ambalo liliweza kutokea kwa Gwajima. Huyu akaja akasema alhamdulillah, proud to be tumepata msemaji angalau, no reform no election. Kwa sababu kwamba alhamdulillah na sio mashaka wengine wanaoita watu wa makanisa mengine eti ni wapumbavu. Huyu akaja akasema yani kiukweli inasikitisha sana kwa sababu kwamba yule ni punguani, hana akili kabisa, kwa sababu kwamba huyu Atatoweka soon. Mola amlinde na kwa kila alichoongea. Kwa sababu kwamba amen ya Arabi. Anasema Mwenyezi Mungu yuko naye atamlinda. Kwa sababu kwamba Allahumma, kwa sababu kwamba nyie ni wale mashahe wanaojielewa. Anasema kwamba katika miongoni mwa watu ambao niwasikiliza na kuelewa ni wewe shekhe. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema Uislamu umeruhusu kibri au Uislamu umeruhusu kuua wenzako au sio? Hatutaki kwamba au sio, hatutaki udini hapa. Nyerere alikuwa Mkristo. Tena nilichogundua sisi Waislamu tuna roho okay. Huyu ameandika vitu kidogo vya ukakasi hapa. Okay. Huyu akaja akasema kwamba naona umefungua akaunti fake kuanza kutukana viongozi wa dini. Okay, sawa. Huyu akaja akasema kwamba huyu ndo shekhe sasa, no reform no election. Akaweka emoji za kushukuru. Akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba naam, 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 tutaelewa tu. Huyu akaja akasema proud to be a Christian and a Muslim, no reform no election. Huyu shekhe nimemkubali sana, ana upewa kufikiri. Huyu akaja akasema dai seo huyu shekhe ndo pekee anayetetea watu. Kwa sababu kwamba kwani nadhani wenyewe hapo wanasikia Kiswahili, hapo wenyewe wanasikia unaongea urojo, hawaelewi chochote hapo. Huyu akaja akasema kwamba du, mpaka kieleweke, no reforms no election. Anasema kwamba jina la huyu shekhe tafadhali, bora tumepata shekhe anayeongea tunayeongea naye lugha moja. Anasema sio yule anayetuita wapumbavu. Huyu akaja akasema hana unafiki huyu shekhe. Huyu akasema kwamba proud to be Muslim and a Christian. Huyu akaja akasema Waislamu walionyoka wapo aisee. Huyu akaja akasema ila uongozi wamepewa machawa. Mungu akulinde mzee wangu, amen. No reform no election.